Msanii wa zamani Akon from Senegal, lakini anayeishi Marekani na hivi sasa pia ni raia wa nchi hiyo, kwa sababu tayari yeye tunajua uhalisia na nature yake ni katika nchi ya Senegal, lakini kwa hivi sasa ana uraia ndani ya nchi ya Marekani. Moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana mziki wa Kiafrika na katika top 10 ya East African, yani naweza nikasema kwamba tumeweza kupata bahati kubwa kabisa kwa msanii ambaye tayari alisha kukutana na Diamond na wana ukaribu mkubwa sana kati ya Akon pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kupitia chombo cha East Africa ambacho kiliweza kuripoti kwa ukubwa sana kuhusiana pia na msanii kutokea Marekani hivi sasa na anayeishi huko, ni kwamba amekuwa akifuatilia mziki wa East Africa kwa sababu yeye mwenyewe pia halisi na uhalisia na nature yake ni kwamba anatokea ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwa wasanii ambao unaambiwa ilikuwa ni list pia ya management ya Akon inawasikiliza. Kwa hiyo kama management ya Akon inawasikiliza wasanii hawa, maanake pia hata Akon mwenyewe anawafahamu na anawatambua vizuri. Msanii wa kwanza ni Ali Kiba, Jay Melody, Harmonize, kwa hivi sasa Dogo Pateni, Nandy, Zuchu na msanii pia Nadia Mukami, Jovial kutoka Kenya, Marioo, Diamond, Bien, lakini pia bila kumsahau pia na Bruce Melodie. Hiyo ni list ya wasanii ambao inasikilizwa sana na management ya Akon. Kwa hiyo hapo licha kwamba wasanii kutokea Tanzania ndo imeonekana kwa ukubwa sana, ni kutokana kwamba Tanzania imeweza kushika rekodi kubwa ndani ya East Africa kuweza kukimbiza kimziki. Kwa hiyo sishangai kuweza kuona wasanii wa Tanzania kuwa ni wengi, lakini kwa wasanii pia wa Kenya hapo tumeweza kumuona Bien, lakini pia na Jovial pia ni wasanii ambao pia wanawakilisha vyema kabisa. Kwa hiyo management ya Akon na msanii wa zamani sana aliyetamba miaka ya 2004 ameweza kutoa moja kati ya engagement ya fans wa.